Wewe ni mkali.
Sikufanya kwa makusudi.
JiMi anatisha sana.
JiMi anatisha sana kweli. Bibi, unavuka barabara?
Ah, ndiyo. Unaweza kunisaidia?
Bila shaka. Bibi, pita tu haraka.
Wapi mwanangu pale, angalia magari. Asante sana mtoto mzuri eh.
Mjinga wewe Shenka, kwa hilo linakuhusu nini?
GuLi, umezidi sasa.
XinKe, ulisikia sauti ya ajabu ya kengele leo asubuhi?
Hapana, vipi kwani?
Fungueni vitabu katika somo la 4.
Nakumbuka somo hili tulisoma jana. XinKe nauliza leo ni siku gani?
Ni Jumatano.
Mjinga wewe, leo ni Alhamisi.
Haiwezekani, angalia.
Hakika kuna mtu amesahau kuisogeza.
Leo ni siku Jumatano, tena
Shati umalize kazi za nyumbani kwanza.
Hali hii niliwahi kuiona. Leo nimcheze tena paka mwitu.
Mchafu.
GuLi, umezidi. Ulimcheza paka mwitu sasa unamcheka.
Mimi nilifanya utani tu na paka mwitu.
Ndiyo, GuLi alifanya utani na paka mwitu tu.
Jana ilikuwa vivyo hivyo. Haiwezekani. Sikufanya kwa makusudi.
Ni JiMi anatisha sana.
Nimemwambia sikufanya kwa makusudi.
Watazamaji wapendwa, matokeo ya bahati nasibu yatatangazwa leo Jumatano.
Haiwezekani, kipindi cha bahati nasibu hakina marudio.
Haiwezekani kipindi ya pili ni 9, nambari ni 12.
Hebu sikiza nikwambie, namba ya kwanza lazima itakuwa nambari 5.
Watazamaji wapendwa, sasa tunatangaza namba ya mwisho. Na namba ya mwisho ni 17.
Mungu wangu, ni maajabu makubwa.
Lala mapema, kila kitu cha leo ni cha kudhania tu. Nasikia tena sauti ya kengele.
Hebu fungeni vitabu hadi somo la 8.
Fungueni vitabu hadi somo la 4.
Mwalimu, somo la 4 limefundishwa mara ya pili. Kivipi GuLi?
GuLi, umesoma mara mbili katika ndoto yako.
Haiwezekani, nitatafuta njia ya kuzuia Jumatano isirudie tena. Bila shaka kuna njia.
Wanafunzi wangu, somo la nne tulilosoma leo ni muhimu sana. Likumbukeni.
Nifanyeje? Ni mimi peke yangu naishi katika Jumatano kila siku, inatisha sana. Ni yule bibi tena. Kumbe sasa bado yuko upande ule wa barabara. Bibi, nikusaidie kuvuka barabara?
Sawa mtoto mzuri. Asante sana mtoto.
Bila ya asante bibi. Bibi, angalia kuzuia umeme.
Asante sana kwa wema wako kijana wangu.
Bibi, ni bora nikupeleke hadi nyumbani.
Mtoto mzuri, asante sana kwa kuniita hapa. Sasa tuko karibu na mnara.
Ndiyo.
Haya, sasa nimefika nyumbani, lakini kwa nini wewe mbona upo shule kwa muda huu? Hebu nieleze ni kwa nini mwanangu mzuri?
Sipendi kurudia maisha ya siku iliyopita, nimechoka.
Mwanangu, siwe mjinga hivyo, hata kama siku zinarudia rudia, lakini kufanya mambo mapya kila kitu kitakuwa sawa mwanangu, nakwambia hivyo mimi eh.
Fanya mambo mapya yenye maana katika siku zinarudia rudia. Sauti hii ya kengele tena.
Nakupa hii saa mfukoni, lakini kumbuka wewe ni mtoto mzuri na kila siku ni siku nzuri.
Nimefahamu bibi, nitakuwa mtoto mzuri.
Kwa nini GuLi anafurahi sana baada ya kuadhibiwa hivyo?
Paka mwitu JiMi, karibuni tule ice cream. Mkubwa ice cream 4.
Asante sana GuLi.
Karibuni sana.
Tembea haraka GuLi, tuweza kupita. Tunatafuta nini?
Bibi kipofu alihitaji kuvuka barabara, sasa yuko wapi?
Kwani ni nani bibi kipofu? Sijawahi kumuona.
Leo ni siku gani?
Ni Alhamisi.
Alhamisi. Sio Jumatano tena. Ngoja. Pia hakuna sauti ya kengele.